Mara Yesu akamponya akaona tena. Kusudi la Mungu upone, kusudi la Mungu uwe huru, kusudi la Mungu upone.
Tumerejea tena baada ya mapumziko kutoka kwa wadhamini Grace Product Limited, tukiwa tumetoka kumalizana pia na Penina Nyaisare, na kwa sasa hivi ninaye Suzie ambaye yeye pia ni msanii wa muziki huu wa gospel hapa nchini. Ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana akiwa ameachia tayari kazi nyingi, lakini hapa tuko kwa ajili ya kufahamu mengi kutoka kwake, na hata wewe ambaye umfahamu pia ni wasaa mzuri wa kumfahamu kutoka hapa hapa Top TV Plus katika kipindi cha Mwangaza. Naitwa Freedom Dickson Leoko, ni kushauri tu popote pale ulipo unaweza ukajipatia bidhaa zote za Grace kwa bei nafuu kabisa. Bidhaa hizi ni asili, bidhaa zisizokuwa na kemikali, lakini pia bidhaa ambazo zinapatikana kwa bei nafuu kabisa, na upatikanaji wake pia sio wa kuumiza kichwa, kwa kuwa duka lolote lililopo karibu yako unaweza ukajipatia bidhaa za Grace kwa bei nafuu kabisa. Hakikisha unatumia dawa ya meno ya Zoazoa ambayo yenyewe ipo kwa ajili ya watu wazima na kwa ajili ya watoto wadogo pia. Na hii ya watoto wadogo ndani yake haina fluoride. Mtoto mdogo akitumia hatopata madhara yoyote yanayotokana na uwepo wa fluoride katika dawa. Kwa hiyo pia hakikisha unasafisha meno yako, kinywa chako kwa ujumla kwa dawa nzuri kabisa kutoka Grace. Kwa wale ambao wako jijini Dar es Salaam, unaweza ukatembelea katika ofisi zao ambazo ziko pale Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala geti, ambapo magari yanatokea. Ukitazama mbele utaona kuna jengo kubwa refu la gorofa, gorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi za Grace zinapatikana hapo. Muda wa kazi ni kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, siku 6 za wiki, yani Jumatatu mpaka Jumamosi. Karibu sana. Na kwa sasa niko naye Suzie. Habari ya asubuhi?
Habari ni nzuri kabisa.
Shalom.
Shalom, shalom kaka.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, Mungu ni mwema.
Karibu sana katika kipindi cha Mwangaza.
Asante sana.
Nimefurahi kukutana na wewe ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Tuwa tunatazama tu kazi zako, lakini kwa exclusive interview au maongezi kama haya ya kina, basi inakuwa ni kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki cha Mwangaza.
Ndio. Ni kweli.
Karibu sana.
Asante sana.
Hali halisi ya muziki wa gospel kwa sasa unaionaje?
Kwa kweli kwa sasa hivi ni kitu kizuri kwa sababu unajua mwanzo waimbaji wa gospel walikuwa wachache kulinganisha na jinsi tasnia ilivyo. Sasa hali ya gospel kwa sasa hivi imekuwa nzuri kwa sababu unajua kitu kama kinafanywa na wengi, kwa maana hiyo kazi inakuwa ni rahisi, na maana kila mtu anafanya kwa namna yake. Kwa kweli gospel sasa hivi iko vizuri.
Okay.
Iko vizuri sana na hata media, social media na nini zinatusaidia sana kwenye kuipeleka injili kwa wepesi.
Okay. Sawa. Na mtu yule ambaye anakutazama kwa sasa hivi anataka kumfahamu Suzie ni nani hasa?
Suzie Mahalu ni mwimbaji. Ndio. Ni mwimbaji, ninaifanya kazi ya Mungu, nimeitwa na Mungu kuifanya kazi ya Mungu. Sifanyi kwa sababu ya kazi, ila ninachoamini ni kwamba kupitia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, basi naweza kupata chochote. Lakini kwanza ni wito ambao Mungu ameweka ndani yangu. Wito ambao ulikuwepo tangu nikiwa mtoto, na hata nilipokuwa mtu mzima bado nilikuwa nasukwasukwa kufanya, lakini wakati nasukwasukwa Mungu akaona niletee kwa njia ya ndoto kwamba wewe nimekuitia huku, ndipo akanipa wimbo nikuite jina gani. Niliota naimba huo wimbo nikuite jina gani, na nilipoamka asubuhi hiyo melody ya huo wimbo ikaendelea kurudi. Nilipoenda studio nikamshangaa Mungu, nikapata wimbo. Sikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo, lakini kwa mara ya kwanza Mungu akanipa hiyo neema ya kufanya hivyo. Mpaka sasa natunga nyimbo nyingi, na hata kuna groups mbalimbali, timu mbalimbali na watungia nyimbo. Kwa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu ameniita kwa upande huo.
Okay. Na wakati huo unaota hiyo ndoto na mara ya kwanza unaanza ngoja niende studio kwa ajili ya kwenda kurekodi, ilikuwa ni mwaka gani?
Ndio.
Ni mwaka 2017. 2017, na baada ya hapo unajua Mungu kama ameweka kitu ndani yako, kuna hali fulani ya unakosa amani kama hujakitimiza. Kwa hivyo hicho kitu kiliendelea kunisumbua mpaka nilipokitimiza, nikafanya, nikashuti na video nikaweka. Kwa kweli nilianza kusikia amani moyoni mwangu kwamba kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu na nimeanza kutembea katika mapenzi yale ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli nilifurahia sana.
Sawa, toka kipindi hicho, kwa hiyo 2017 ndo mwanzo kabisa kwako wa safari yako ya kimuziki mpaka hivi sasa ambapo bado unaendelea na kazi hii pia ya muziki.
Ya, ndio mwanzo. Ndio mwanzo. Ni kweli.
Tuambie, kuna mambo mengi ambayo unawezekana ikawa umeyapitia hapa katikati mpaka hivi sasa ulivyofika. Pia kuingia katika muziki muda mwingine huwa kuna changamoto zake nyingi sana.
Ni kweli.
Sio rahisi sana kwa mtu ambaye anaanza kueleweka, isipokuwa watu wanakuja kuelewa baadaye baada ya kuona hey, hiki kitu ambacho anakifanya huyu mtu ni kizuri. Kwako kwa mara ya kwanza mpaka hivi sasa, mapokeo kwanza yalikuwaje wakati unatoa hiyo kazi yako ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Nikuite Nani, Nikuite Jina Gani?
Kusema ukweli, nikuite jina gani? Yaani kiukweli unajua wakati unaanza sio siri. Alafu kama unafanya kitu cha rohoni, ibilisi anakutengenezea vita sana ili mradi ushindwe. Sio siri, nimepitia vita sana katika hii kitu. Yaani mpaka kufikia hatua nikaanza. Yaani nilimshukuru sana Mungu na Mungu alinitetea. Kwa sababu watu wanaweza wakainuka wakakucrush, unafanya nini, kitu gani? Yaani watu wakakidisappoint, unaona? Unapata changamoto kwa sababu unaanza, ni kitu ambacho kina gharama, hatukatai. Muziki una gharama, kuna kwenda studio, kuna kushoot video, ni pesa zinatumika.
Ndio.
Sasa unapoinuka kuanza kitu kama hicho, inahitaji pia ujipange. Kwa bado ni gharama. Lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu anafungua milango, Mungu anatengeneza njia. Kwa sababu ni vitu vya rohoni, basi pia tunaenda kiroho zaidi na matokeo yanaonekana katika mwili.
Okay.
Kwa sikatai changamoto zilikuwepo, lakini kwa sababu nilistiki kwenye kumuomba Mungu na kumuomba Mungu atimilize kile ambacho amenipa, basi Mungu alikuwa mwaminifu kwangu.
Okay. Sawa. Lakini pia kwa jinsi ya maelezo ya wasanii wengi wa muziki tofauti tofauti, wanawake wamekuwa wakipitia vitu vingi sana, hasa wanapokuwa wakijiingiza katika tasnia hizi ya sanaa.
Ndio. Ndio.
Kwenye muziki huwa kuna mambo mengi sana, kwa upande wa maproducer, kwa upande wa madirector pia, lakini tunakuja mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa kwenye familia.
Ni kweli.
Huwa kwa msichana akisema anataka kujiingiza kwenye sanaa, huwa ni ngumu sana kupata sapoti kutoka kwa watu wale wa karibu. Kwa upande wako kuna sapoti yoyote ambayo mwanzoni uliipata au wewe mwenyewe tu uliamua kukomaa hivyo hivyo imradi uifikie ndoto yako ambayo Mungu alikuotesha?
Mimi kwa mwanzo nilijaribu kuwashirikisha familia. Unajua bwana, Mungu kama ameweka kitu ndani yako, yani wewe ndo unajua umepewa nini. Kabla ya watu kuanza kuona na kukusupport, yani wewe ndo unatakiwa uonyeshe juhudi kwanza, ili waonyeshe kwamba kweli, kwa sababu ndoto kila mtu anaota. Kama ni wito, kila mtu ana wito wa aina yake. Lakini sasa wewe huko una utofauti gani wa kuonyesha watu kwamba mimi nina kitu cha tofauti ambacho Mungu amenipa, nataka kukifanya. Kwa hiyo sitaki kuidisappoint familia au vipi, lakini najua ni kwa sababu tu ya nafasi waliokuwa nayo, kwa sababu hata wao pia ndo sehemu ya kwanza mimi kunisupport hata katika swala la kifedha kurekodi, baada ya kuwa wameshaona nina kitu gani. Lakini kwa mwanzo tu ukisema tu kwa maneno ni ngumu kueleweka. Kuna hatua fulani lazima utie juhudi ili kwamba kila mtu aweze kukuamini kwamba unafanya nini. Ndipo watu waanze kukusupport, kwa sababu kile kitu kipo ndani yako. Kabla ya watu kuanza kukiona, ina maana lazima uonyeshe jitihada fulani ili watu ndo wajue kwamba aha, kumbe huyu ni fulani, kumbe huyu kuna kitu fulani ambacho Mungu amempa. Watu ndio hapo wanainuka kukuendelea kukusupport.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Top Plus TV, niko na Suzie ambaye yeye ni msanii wa muziki wa Injili. Hapa tukiwa bado tunaendelea kujadili mambo mengi kuhusiana na muziki wake huu ambao anaufanya hivi sasa, Tumeanza na kazi yake ambayo hii kwa mara ya kwanza 2017, nikuite jina gani, alipata idea hiyo akiwa ameoteshwa na Mungu ndoto, na akaamua kuifanya kazi na akatembea katika hiyo mpaka hivi sasa ambapo bado anaendelea kufanya kazi hii ambayo ameitiwa na Mwenyezi Mungu. Bado tunaendelea naye hapa Suzie.
Ndiyo.
Kuna mwamko mkubwa sana sasa hivi, wasanii wengi wamekuwa wakiandaa concert kubwa kwa ajili ya live concert zile. Lakini pia sasa hivi ukiachana na mwanzoni kidogo hapa miaka fulani ya katikati kulikuwepo kumepotea na ule mwamko wa wasanii wengi kutoa kazi kwa mfumo wa album,
Mfumo wa
mpaka sasa hivi wengine wanaachia EP, anaweza akaachia EP zile unakuta labda kazi ikiwa labda ina nyimbo 5 tu, wengine wanaachia album ambayo unakuta ina nyimbo hata 10. Kwenye tuanze kwanza kwenye mfumo huu wa sasa hivi jinsi ulivyo wa kufanya kazi za live kwa wasanii wa muziki wa gospel, ambapo sisi kwa upande wetu tunaweza kusema kwa Tanzania kama tumechelewa kidogo kufanya mtindo huu, ambapo watu kama South Africa wamefanya sana hivyo vitu na wana experience sana na hivyo vitu, na nafikiri hata wasanii wa Kitanzania wanajifunza kutoka kwao.
Kweli.
Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi, kwa mfumo huu wa sasa hivi ambao wasanii wengi wanaofanya wa live concert, binafsi unaona ni kitu ambacho kinamuongezea msanii kitu gani hasa katika kazi yake ya sanaa?
Hii kitu ni kitu kizuri na moja kati ya vitu ambavyo viko kwenye malengo yangu ni hilo, isipokuwa kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi, gharama na vitu vingi, ndio maana kidogo nimejaribu kujipa muda, lakini ninaamini itafikia huko. Lakini nataka kusema kwamba wanaofanya mziki wa live na wanaofanya hizi recorded, nataka kusema kila mmoja ana wito wake. Unajua huwezi kuforce kufanya mziki wa live kama huna uwezo wa kufanya mziki wa live. Utachekesha, unaona. Kwa hivyo wanaofanya recorded ni nzuri zaidi kwa nafasi yao wafanye, kwa sababu uwezo wao ndo uko hapo, na pengine Mungu ndo ameachilia mafuta kwa hapo. Lakini wenye uwezo wa kufanya live wanafanya. Lakini live ni nzuri zaidi kwa sababu inaleta audience, na wakati unafanya ina uhalisia ndani yake. Ni nzuri zaidi kwa sababu kuna audience ile utakuwa nayo, kuna muunganisho fulani wa moja kwa moja, tofauti na recorded. Recorded ni mtu anaweza kucreate kitu studio, unaona, anaweza kucreate kwa namna yoyote ile, hata kama uwezo huo hana, lakini akatengeneza ikafikia viwango fulani, hata kama yeye mwenyewe hana uwezo huo, kwa ajili tu ya msikilizaji afurahie. Lakini live ina concentrate vitu vingi sana. Kwa hiyo niseme tu zote ni nzuri na zote ni katika kila mmoja ameitiwa kwenye nini.
Okay.
Kwa sababu huwezi ukang'ang'ana kufanya live na uwezi. Unaona? Na kama uwezo wa kufanya live unao, alafu unafanya recorded tu unao, inakuwa ni changamoto sasa, unakuja jitambua. Lakini vyote ni vizuri na ni katika sehemu ya kutufanya mziki wetu pia wa Tanzania kwenda mbali zaidi, kwa sababu sasa hivi huo ni mziki ambao kwa kweli unapendeka duniani. Ni mziki ambao unafuatiliwa duniani. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa wanaoweza kufanya hivyo wafanye. Inatupeleka mbali zaidi, tunakuwa katika mziki wa Injili.
Nimeona pia umeachia kazi nyingi sana. Vipi kwa upande wako, tayari una album?
Mimi kwa upande wangu bado album sina. Na album sina kwa sababu nadhani wakati wa Mungu ulikuwa bado. Lakini kama ningeliamua kwenda kwa haraka kutaka kufanya album ningefanya. 2017 mpaka sasa nisingeshindwa kutafuta nyimbo 7 tu nikafanya album.
Ya kabisa.
Yaani unajua sasa hivi kuna wingu la waimbaji, mtu anapata single moja alafu zile 6 zote yani unakuta kawaida, yani ni ili mradi ukisikiliza mle ndani unakuta nyimbo moja tu.
Ana wimbo mmoja wa kutokea.
Yani wimbo wa kutokea mmoja. Amebeba album lakini mle ndani wimbo ni mmoja tu ambao ukisikiliza hata wewe mwenyewe unasema hapa ameimba. Zile zingine zote unakuta tu ni alijaza ili mradi atoe Sasa hicho kitu kwangu mimi sitaki.
album. hutaki kitokee
Ndio maana najaribu kujipa muda, lakini pia naangalia na neema ya Mungu jinsi ambavyo anaiachilia kwangu. Nafikiri wakati wa Mungu ukifika, nadhani mwaka huu ambao tayari Mungu ameshanipa neema hiyo, nitatoa album.
Okay.
Nimeshakuwa na nyimbo. Mimi nyimbo zangu zote, niseme tu ukweli, ni nyimbo ambazo ninazipata kwa mazingira tofauti tofauti sana. Kuna nyimbo inaitwa Piga Kelele, naipata kwenye, nilikuwa katikati ya maombi, nikaletewa Piga Kelele. Nina nyimbo nazipata nikiwa kwenye huduma. Mimi nyimbo huwa napata kwa mazingira, ni professional. Kuna watu nyimbo wanazo zinamiminika, lakini kwangu mimi ni kitu cha tofauti. Sina hiyo professional, lakini pale Mungu anaponiletea ninafanya.
Okay.
Na mpaka sasa hivi Mungu amejaribu kunipa nyimbo nyingi ninazo. Kwa hivyo kwa mwaka huu nadhani kwa hatua ya kwanza nitaenda kutoa album. Nitatoa na video, na baada ya hapo hiyo sasa nitaifanyia maandalizi ya kuifanyia live recording hiyo album. Kwa hiyo nafikiri nina hatua hizo kwa ajili ya kufanya hivyo.
Na hii Piga Kelele ilikuwa ina maana gani?
Piga Kelele unamzungumzia, ukisoma kitabu cha Marko utakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa haoni. Bartimayo alikuwa amekaa kando ya mti, akasikia Yesu anapita. Na kwa sababu alikuwa haoni, akawa anajaribu kupapasa na kutafuta aone ili aweze kumuita Yesu na amsikie amponye. Akawa anajaribu kumuita Yesu, Yesu, watu wakawa wanamnyamazisha, nyamaza, nyamaza. Hivi unagundua kitu hapo kakangu? Yaani unapoinuka unataka upige hatua, watu ambao wangeweza kukusapoti wewe, kukuinua, kukupeleka, wao ndo wanakunyamazisha. Unaona? Lakini Bartimayo hakukata tamaa. Aliendelea kupiga kelele, aliendelea kumuita Mungu. Alipiga kelele ni alimuita Mungu, ambao kwa wakati ule Mungu alikuwa naye katika mwili ule. Kwa sasa hivi kupiga kelele ni kumuomba Mungu.
Okay.
Kumuomba Mungu, uwezo wako kumuomba Mungu zaidi ndivyo uwezo wako wa kupiga kelele zaidi mbele za Mungu, ili Mungu aweze kusikia hitaji lako.
Okay.
Najaribu kuwaelewesha tu watu kwamba wasije wakapata hapo neno gumu. Kwa hivyo Bartimayo alipiga kelele, alipaza sauti, ndipo Yesu akasikia ninaitwa, akarudi akamponya Bartimayo akapata kuona. Kwa hiyo hiyo nyimbo iko hivyo, inamzungumzia hivyo. Kwa hiyo Piga Kelele. Na hiyo nyimbo niseme tu nimeipata kabla hata ya hii kitu inaitwa Piga Kelele. Unajua sasa hivi imevuma sana, kila mtu piga kelele, piga kelele. Mimi hiyo nyimbo nimeipata kabla hata hiyo kitu kuvuma.
Okay.
Lakini unajua kitu cha kiungu, Mungu anapokupa anatengeneza na njia na mazingira. Nikashangaa tu wimbo baada ya kuutoa, nasikia kila kona piga kelele, piga kelele. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo.
Okay. Sawa. Tumeongea mengi sana. Tunapokwenda kuhitimisha, kuna mitandao ya kijamii pia. Kama upo huko unaweza ukaambia watu ambao wanatutazama kwa sasa hivi unapatikana kwa jina gani, lakini pia kama kuna namba za simu kwa ajili ya huduma unaweza ukamwambia hapa mtu ambaye anatufuatilia kwa ajili ya mawasiliano zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mimi ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, natumia Suzie Mahalu underscore, unaweka pale hashtag official. Suzie Mahalu official, unanifollow na kufollow back, tunaweza ku connect kwa ajili ya huduma. Lakini pia nina YouTube account ambao ninatumia kwa ajili ya kuposti video na audio zangu. Kwa hiyo unanipata kule kwa kusearch, unaandika Suzie Mahalu TV ya herufi kubwa. Kwa hiyo utaweza kunipata hapo. Lakini pia nina WhatsApp number ambayo ni 0654 28 08 mwisho 17. 0654 28 08 mwisho 17. Utanipata moja kwa moja, na hata kwa habari ya mialiko na mambo mengine mengi, basi tunaweza kushirikiana kwa ajili ya hilo.
Basi tunakushukuru sana Suzie Mahalu kwa kutembelea, kwa kuja kutangaza kazi yako, lakini pia kutambulishia kazi zako hizi.
ambazo unaendelea kuzifanya. Tumebarikiwa sana.
Amina.
Tunashukuru kwa muda wako.
Amina.
Mtazamaji wa Top TV Plus, kipindi hewani ni Mwangaza. Nimetoka kumalizana naye Suzie Mahalu, msanii wa muziki wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, ambaye anafanya vizuri sana na anahitaji pia sapoti yako ili aendelee kufika mbali zaidi. Sisi tunasubiri tu kwa mwaka huu 2021, mambo yakienda vizuri kwa upande wake, basi tutegemee album kutoka kwake. Sijui itakuwa ina nyimbo ngapi, lakini kaa mkao wa kula kwa ajili ya kutegemea vitu vizuri kutoka kwa Suzie Mahalu. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko kwa udhamini wa Grace Products Limited. Shukrani sana pia kwao kwa kusababisha exclusive interview na kipindi chote cha Mwangaza. Hakikisha unatumia bidhaa hizi ambazo ni bora sana, bidhaa za asili kutoka hapa nchini Tanzania kwa ajili ya ubora wa afya yako. Lakini pia tunapozungumzia afya ya kinywa na meno, hutoacha kusahau kuzungumzia kwamba kuna Grace Zoazoa ya meno ambayo ni bora sana kwa ajili ya kuhakikisha kinywa chako kinakuwa kina harufu safi, lakini unatokana na zile shida za meno kusumbua mara kwa mara. Tuwe tukapata mapumziko kutoka kwao. Nikirejea hapa nitakuwa na msanii mwingine kwa ajili ya kumfahamu zaidi kazi zake za kimuziki pamoja na maisha binafsi, hapa hapa ndani ya Mwangaza. Hii ni Top TV Plus.
Bartimayo kipofu aliketi kando ya njia, aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti akimwita Yesu. Watu wakamkemea anyamaze, watu wakamkemea anyamaze, ila hakukata tamaa, alipiga kelele. Ndipo Yesu alisikia sauti ya Bartimayo, akamuuliza unataka nini? Ndipo Yesu alisikia, akamuuliza unataka nini? Akajibu, nataka nipate kuona. Akajibu, nataka nipate kuona. Mara Yesu akamponya. Mara Yesu akamponya, akaona tena. Kusudi la Mungu upone, kusudi la Mungu uwe huru, kusudi la Mungu upone, kusudi la Mungu ufunguliwe. Pale uonapo wanadamu wamefika mwisho, kumbe Mungu anaanza kushughulika. Oh, umezunguka kote, wameshindwa, waganga wote wameshindwa. Njoo leo kwa Yesu akuokoe. Usiangalie watu wanasema nini, usiangalie watu wanasema nini. Wewe mtazame Yesu, wewe mtazame Yesu. Yeye ni maji ya uzima, yeye ni mkate wa uzima. Yesu ni mwanga wa uzima. Mpigie kelele, anapita. Wewe piga kelele kwa Yesu akusikie.